Yes, mambo vipi? I hope uko poa sana mtu wangu wa nguvu. Hii ni Bongo ya Bongopods. Mimi naitwa Emma Tris. Endelea kufuatilia peji zetu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na mtandao wa X @bongopods. Bana, siku ya leo bana nitaenda kuongelea event ya Nandy ambayo imefanyika siku ya jana pale Beach Kidimbwi. Of course ilikuwa ni show kubwa sana kwa sababu mwanzoni pia tumeona promotion za Nandy all the way from Kidimbwi kuliwaka kinoma noma. Kwa watu ambao wameweza kufika Kidimbwi wanaweza wakaniambia jinsi gani event ilivyokuwa. Event ilikuwa nzuri sana kwa sababu pia imecombine mastaa wengi, na kitu ambacho kiliwafurahisha sana watu ni kuona mastaa ambao wamepostiwa pale waliweza kufika, japokuwa sio wote, lakini Nandy alijitahidi na watu walikuwa wengi sana. Of course ilikuwa bonge moja la show kutoka pale Beach Kidimbwi. Mimi nikwambie tu na kupitisha kwenye matukio mbalimbali ambayo yalitokea siku ya jana na watu walifurahia sana. Kwanza kabisa event nzima ilianza kuanzia mida ya saa 7 8 hivi, kwa sababu watu wenyewe waliweza kuja, walichelewa kidogo kuja. Na Beach Kidimbwi inasemekana kwamba ni sehemu ambayo watu wanaanza kuingia mida kama ya saa 8, saa 9, watu ndio wakaanza kumwagika hapo. Sasa Nandy aliweza kuingia pale. Of course watu walitegemea Nandy atakuja na mpenzi wake Billnass, si ndio? Sasa alikuja peke yake kwa sababu alisema Billnass ameondoka hapa nchini, ameenda kitu kama South Africa hivi kwa ajili ya biashara zake. So Nandy ameingia peke yake pale, akafanya interview na waandishi wa habari, akazungumzia mambo yote ambayo yametokea kwenye muziki wake, kwa sababu pia Nandy ni moja kati ya wasanii wa kike wanafanya vizuri, na ngoma yake ya Da iliweza kumkutanisha na Alikiba pamoja na Usha ambaye aliweza kumcheki kwenye DM yake na hiyo ngoma yake ya Da ambayo imefanya vizuri sana. Pia Nandy aliweza kuongelea swala zima la ngoma yake yeye kukimbizana na ngoma ya Diamond Platnumz. Nandy alifunguka na kusema kwamba ngoma zote ni nzuri, alafu uzuri wake ni Bongo Flava. So acha mziki uongee, kwa sababu wao hawana jambo lolote baya, mziki acha uendelee. Sasa pia nikwambie tu mastaa waliweza kufika pale siku ya jana. Mastaa ambao waliofika ni pamoja na mtu mzima alifika, niliona alifika Juma Lokole, alifika Baddest, yes, alifika Jinako, alifika mtu kama Mario Whozu, walikuwa na watu wengi of course waliweza kwenda pale. Kwenye performance nilipenda sana nilipoona mtu kama msanii wake Yami aliperform of course vizuri sana. Niliona pia Fina aliweza kuperform na watu waliitika, kwa sababu Fina tunajua ni moja kati ya wasanii ambao waliuteka sana muziki wa mwaka 2023 na mwaka 2024 imeanza, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Chips zilikuwa nyingi na za kutosha. Fina aliperform vizuri. Msanii mwingine ambaye ali happen na kuperform vizuri kwenye stage alikuwa Jinako. Jinako alikuja stejini akaanza kupiga ngoma yake ya Commando. And you know what? Commando ni ngoma ambayo inapendwa sana kwa sababu mtu mzima Diamond pia aliweza kuingia pale na ngoma imeenda masafa marefu kinoma noma. Ni ngoma ambayo imepigwa sana ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Digital platform hazidanganyi. Ukienda pale kwenye YouTube, kwenye Audiomack, kwenye wapi wapi, unaweza ukakuta ngoma yake imefanya vizuri sana. Jinako aliweza kusurprise watu kwa kufika pale. Mtu mzima Lulu Diva naye alikuwepo, wakaperform pia ngoma yao ambayo wamefanya pamoja yeye na Nandy ambayo inaitwa Mtaalamu, na watu walipenda sana ngoma ile kwa sababu ni ngoma ambayo wadada wengi wanajua wanaenda sana kwa wataalamu huko kuwatengeneza waume zao, kuwatengeneza vitu vyao, kwa walipenda sana ile combination ya Nandy pamoja na Lulu Diva, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenye muziki. Kingine nilipenda kuona Nandy akiperform ngoma pia aliyefanya na huyu msanii ambaye mdogo wake na Vanessa Mdee, nimesahau kidogo, akaenda kuperform ile ngoma. Of course ni jambo zuri sana kwa sababu nakumbuka, yes, aliperform ngoma ya Mimi Mars ambayo ilifanya vizuri sana. Alienda kuperform ngoma akaimba vizuri sana, nikwambie tu miso wa kwanza. Yes, Nandy aliperform ngoma ile na kusema kwamba alipitia kwenye matatizo kwa kipindi hiki kifupi Mimi Mars, so ikabidi yeye aperform ile ngoma kwa kumpa heshima yake because pia Mimimazi angeweza kufika pale stejini angeperform naye hiyo ngoma. Pia Nandy aliperform ngoma yake ya Da kwa mara ya kwanza kwenye stage alivyoingia na ngoma. Unajua tena Nandy ngoma imepokelewa mapokezi makubwa sana, aliperform. Kitu kilichowashangaza watu wengi kwenye stage ni baada ya kuona Nandy anaperform ngoma ya Da remix peke yake. Watu walitegemea atakuwepo mtu mzima Alikiba, na ambaye pia alipostiwa kwenye yale maposti kule kwenye Instagram. Nandy aliweza kuweka pale cover zile kwamba Alikiba atakuwepo, then tukaona jana Alikiba hakufika na Nandy aliperform ngoma peke yake. Hii unaweza kaiweka kwenye tafsiri kwamba pia huenda ilimgusa sana Nandy, labda ilimdisappoint kwa sababu ya kuona baadhi ya watu ambao wamefanya nao kazi kubwa kama Alikiba, ingetakiwa Alikiba awepo pale, lakini Alikiba hakuweza kufika. I don't know Alikiba alikutwa na tatizo gani, lakini ingependeza zaidi Nandy angeperform ngoma yake na Alikiba. Mtu mwingine ambaye alifanya poa kwenye stage siku ya jana, pia niona wale machali wa Tundu of course waliperform kwa namna yao, na mtu mzima Marioo pia aliweza kuja stejini. Guess what? Kitu ambacho nilikipenda, niliona Nandy kumpandisha Whozu kwenye stage. Whozu akaja akapiga goma lake pale, goma likaenda sana. Alafu baada ya hapo surprise, Nandy akasema kwamba kuna ngoma inakuja kutambulishwa hapa kwa mara ya kwanza, na ngoma hiyo ni Whozu ambaye ataiimba, lakini msanii mwingine ambaye atakuja ilikuwa ni kama surprise. So baadaye tukaanza kuona alo, mtu mzima Marioo aliweza kutinga kwenye stage pale na kuperform ngoma yake na mtu mzima na Whozu, ngoma ambayo yani of course ni piano moja ambayo ni safi sana, piano ambalo limekaa kwenye mkao. Nimepita kwenye digital platform zao bado hawajaweza kuzipandisha, sijui wanatoa ngoma yao lini, lakini jana ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ngoma ilipigwa. Mungu ibariki Tanzania, bariki na hizi pisi zake. Ni moja ya ngoma kali sana ambayo ikija kuachiwa, mimi naamini kwamba kwenye digital platform mpaka huko kwenye viwanja vya starehe watu watakuwa wanaruka nayo sana, na hiko kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi. Yani Nandy aliandaa kitu gani kuweza kuwapandisha watu wawili, au alitarget kitu gani mpaka Whozu na Marioo wafunge show? Kwa sababu tuliona wasanii baada ya kuperform, Nandy mwenyewe akaperform, alafu akawaita wale stejini na kuperform ngoma hiyo, ngoma ambayo watu wanaweza wakasema kwa namna moja ama nyingine ni ngoma kubwa. Unajua, anapokuwa mtu mzima Whozu, anapokuwa Marioo, huwezi kuwaweka katika hatua ya chini, au hawa watu ni wakubwa kwa sasa, wanafanya vitu vikubwa vizuri. So nimeona pia utengenezaji wa ngoma yao imekuwa kubwa sana, lakini nilishangaa yani kwa nini Nandy aliweza kufanya kitu kama hiki, kuwaita wao mbele waje watengeneze, waje watambulishe ngoma yao kwa mara ya kwanza, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, lakini pia kiliwavutia watu wengi pia kuona Nandy amewapa nafasi wasanii wenzake kuperform ngoma yao na kutambulisha ngoma yao. Kitu ambacho pia kiliwashangaza watu wengi kwenye show ya Nandy bana, pale bwana kulikuwa kuna live band. Tunafahamu bana live band. Sisi tulijua kwamba Nandy atakuja kuperform na live band, show itakuwa kubwa. Nandy ameperform ngoma zake chache na I don't know alitarget kitu gani, lakini aliperform kwa muda mfupi sana. Baada ya hapo burudani nyingine ikaendelea. Mimi niwaambie tu kwa matukio yote ambayo yalitokea siku ya jana nitakuwa nawapa hapa taratibu taratibu kwenye YouTube channel yetu. Fuata pale Instagram, ukiingia pia Instagram matukio yote yapo. Andika tu pale Bongopods unaweza kupata matukio yote. Lakini pia wanangu wa YouTube msisahau kucomment hapo. Fanya una comment, lakini pia subscribe YouTube channel yetu Bongopods kuweza kupata update zote. Mimi naitwa Emma Tris na hiyo ndiyo mtazamo mzima, lakini pia overview nzima ya show ya Nandy siku ya jana pale Beach Kidimbwi. Nifuatilie kwenye page yangu Emmatrice_event katika mitandao yote unayofahamu wewe ya kijamii. Tukutane tena next time. Hii ni E Bongo ya Bongopods, bila kumsahau man behind the camera, my brother Pidigwai.